Shindu chenyala khubola, Nyasaye imberi. Alafu, abundu wosi utsia, unda uhusiano mzuri, usitake kukosana na kila mtu. Yaani heshima. Jua Mungu na kuwa na heshima na utie bidii kwa kila jambo unalofanya. Yeah, hicho naweza sema tu.
Oh.
Juu hizo vitu za kufikisha mbali. Juu huwezi niambia ati unataka kufika mbali na hutaki kuheshimu watu. Because ukikosa kuniheshimu, you never know. Utanipata pale mbele. Na ulikosa kuniheshimu saa hii hapa. So pale utaniheshimu kweli? Hata nitaweza kusikia kweli?
Itakuwa ngumu.
Yeah, vitu kama hizo naweza sema.
Na tuseme, kangotebe kuza kidogo. Si mbaya, si mbaya. Amang'ana kajiko gutulilo. Kundebe, omuziki generally, omuziki gutunga? Kobe mune kedone?
Nunyola the right source.
Right source za nayo ndinagwa niri?
Manye khuli basanii sino ndino khulira shindu shila shili mu Kenya mundi. Shokhusumbura sana. Nonyora khurekoda muziki khwana muzikampuni zindine, lakini onyora the CMOs. Hata nimekuwa hizi mikutano za hizi ma CMOs. Hizi CMOs zinakula pesa zetu. Hata pesa za
CMOs niki?
CMOs ni kampuni za kucollect pesa za wasanii.
Oh, okay.
Unaona? Kama like unapata msanii ndio ngoma zako zikuwe ziko protected, lazima uende kwa MCSK. Lazima ukuwe macamp. Kuna mingi. Sasa hizi KAMP, hizi ma music copyright, hizi ni ma CMOs. Kuna ingine sijui inajiita sijui KECOBO, hizo ni, sasa hiyo ni ya government, but bado ni CMOs. So unapata CMOs ni mingi sana. Mpaka zingine zimefunguliwa saa hizi za watu binafsi. So unapata, like, msanii, unapata pesa once per year. Msanii unarekodi ngoma, ukirelease ngoma, ngoma zinachezwa, but unashindwa hizi pesa zina collect, zinapelekwanga wapi? Unaona? Pia kuna kampuni zingine pia za, kuna kampuni sahii bado tunapelekana nayo mbio, walikataa kuachilia ngoma zangu until saa hizi. Na pesa walinitumia, pesa sijivuni kama ngoma yangu inaweza kuwa imenifanyia hiyo pesa. Na tumepelekana mbele, wakasema wataachilia. Juu ilikuwa tu watoe tu ngoma zao, transfer ikuje kwa kampuni fulani ya huku. So walikataa mpaka saa hizi. Na kila saa wananiita niende mkutano, na mimi sitaki mkutano nao, juu najua wanataka kuniambia nini. So hizi kampuni unapata zinakula pesa za wasanii. Ambapo msanii unakufa ukiwa maskini, umerekodi ngoma, unaona? Mimi nikiangalia ngoma zangu, hizi audio nimerekodi. Nikiambia mtu niko na ngoma zingine ziko studio zimegharimu almost half a million. Na sasa na mimi mwenyewe, mtu akidhani ati mimi ni msanii, okay, mimi ni msanii mkubwa, but sina hiyo pesa. But nikirekodi hizo ngoma, nikipiga budget zake, nafika hiyo pesa. So na invest place yenye pesa irudi. Pesa inaenda, pesa iko. Lakini pesa iko na hizi ma CMOs. Unaona? The right way, muziki kulipa. Kama nyinyi hapa, Skiza tune zenu zinalipa, unaona? So unapata kuna every month kuna pesa inaingianga. Unaona? Alafu pia kuna kitu ingine, kuna hizi company za Spotify, Amazon, Boomplay hizo. Zinalipa. But ukipata the right channel, ukipata mtu mzuri, na pia uko na kama ushirikiano na kama mtu fulani mwenye anajua. Unajua sisi kama wasanii hatujuangi vitu zote. Kuna mtu kuto ako tu mahali, anajua hii ngoma nikichukua, within kama miezi 3, miezi 2, tutakuwa tumegain hivi. Na so na wale watu kuwapata ni ngumu pia. Yeah.
Okay.